Jana nikiwa Makuyuni niliripoti taarifa ya daraja hili kuvunjika, jambo ambalo lilipelekea watu kushindwa kusafiri pamoja na magari. Lakini baadaye serikali kupitia kwa mkuu wa wilaya ya Monduli Idi Kimanta waliweza kuweka jitihada za kutengeneza daraja lingine la ziada ambalo litawezesha magari pamoja na watu kupita. Lakini usiku wa kuamkia leo daraja lile limevunjika tena na imeweza kupelekea watalii pamoja na watu ambao walikuwa wanasafiri kwenda kwenye hifadhi kutembelea ikiwemo wageni kushindwa, jambo ambalo limepelekea pia Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ pamoja na Jeshi la Kujenga Taifa JKT kuweza kuweka nguvu na kuanza kutengeneza eneo lingine la ziada ambalo litawezesha. Lakini mpaka napozungumza magari yote yameshindwa kutoka, magari yote yameshindwa kufanya safari na kuna baadhi ya watu hapa wameshindwa kusafiri, lakini jitihada zaidi zinazidi kufanyika ili kuweza kuangalia kuna namna ambayo inaweza kuwezesha magari pamoja na watu kuweza kusafiri.
Jina naitwa Mohamedi, ni driver guide wa kampuni ya Leopard Tours. Ni kwamba hali halisi ni kama mnavyoiona hapa, hakuna namna. Toka jana tunapata hii shida ya kuruka hapa daraja la Makuyuni kwenda Serengeti, nani kwenda Manyara, Ngorongoro na Serengeti, na wanaitoka huko Serengeti na Manyara kwenda Arusha. Yaani watu tumepata shida sana hapa, na wengine ilibidi wabebwe mgongoni ili kurushwa hapa katika ili huu mto wa Makuyuni.
Asante. Bwana, mimi naitwa Ali Kitembe Msemo, ni msafirishaji wa barabara ya Karatu Arusha, na sisi tuko kwenye upande wa Noa, ila nilikuwa nataka nijieleze kidogo kwamba kwa kweli kutokana na hii adha ya barabarani hapa ambayo tumeipata, unakuja na abiria, ukifika hapa unamfaulisha, unampakiza kwenye gari nyingine na anarushwa barabara, anarushwa na watu wanamrusha kwa kumbeba na mizigo yake, anarushwa anakwenda kupanda gari upande wa pili. Kwa kweli kwa mimi nilikuwa nataka nitoe wazo kwa mkandarasi ambaye hana vifaa kama huyu, huyu hawezi kufaa, kwa sababu hii ni adha. Hebu fikiria magari mangapi wazungu unashindwa kuingiza kipato kwa sababu ya mtu kama huyu. Cha msingi hapa mimi naomba tuletewe mkandarasi ambaye kama vile Mchina.
Habari, kama tulivyokuwa wote hapa jana, tatizo hili tena limetokea leo usiku baada ya mvua kunyesha kwa takriban usiku mzima, lakini mpaka sasa tumeanza sasa kupitisha magari hapa, lakini tatizo ni kubwa ambalo tulishalitolea taarifa ofisi ya mkuu wa mkoa na nadhani mheshimiwa mkuu wa mkoa analishughulikia. Lakini kwa sasa tumeanza kupitisha haya magari madogo, lakini kwa magari makubwa kwa kweli hayataweza kupita katika hizi siku mbili tatu. Na watu wa TANROADS wako hapa wanajaribu kuangalia namna ambavyo wanaweza kujaza mawe hapa ili walau magari yaendelee kupita hata kama mvua kubwa itanyesha. Lakini kwa kweli ndugu zangu, hali sio nzuri.
Ayo TV pamoja na millardayo.com itakupa update ya kile kinachoendelea katika hatua za daraja hili. Mimi naitwa Godfrey TZA.